Mtoto akiadhiniwa, akiazaliwa anasomewa adhana. Imekuja hadithi ambayo kwamba mtoto akizaliwa anasomewa adhana, lakini hadithi mwanzo baadhi ya maulamaa walikuwa wakihasanisha kwa baadhi ya njia zake, yani njia ambazo zilikuwa zimewabainikia kama ni hasani zile njia, lakini baadaye zile njia zikaja kuwabainikia kwamba ni njia ambazo zilikuwa hazijathibiti, na ile hadithi ni hadithi ambayo ilikuwa dhaifu, ambayo inazungumzia kuadhiniwa kwa mtoto. Kwa hiyo mtoto akizaliwa hatoadhiniwa, bali atasomewa adhkari ambazo zilizokuwa zimekuja, ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwakinga akiwasomea Hasan na Hussein, yani itasomewa adhkari hizo na nyinginezo katika kuwekewa kinga na ulinzi, lakini kwamba adhana haijathibiti kuadhiniwa mtoto, kama ambavyo baadhi wanasema kwamba ataadhiniwa sikio la kulia, sikio la kushoto atakimiwa. La, si jambo ambalo kwa limethibiti, na huko akatolea maelezo, manake jambo la mwanzo asikie hilo, na inawezekana pia jambo la mwanzo asisikie hilo, asikie umbea wa madaktari kule chumbani. Sisi tumefahamu? Yaani wanasema jambo la mwanzo asikie maneno ya Allah. Si sawa kwamba jambo la mwanzo asikie hivyo. Inawezekana kwa pili la mwanzo kama kasikia, basi inawezekana ni umbea wa madaktari wanawake kule. Sisi tumeelewa, ambao walikuwa kausikia kule chumbani. Kitu kinachotakikana kwamba jambo lipelekwe kwa dalili. Umefahamu? Jambo ambalo kwa muhimu lipelekwe kwa dalili, sio baada ya kuiangalia hadithi hiyo ambayo ilikuwa haijathibiti nasema kwamba jambo la mwanzo kwamba yeye anaadhiniwa ili asikia maneno ya Allah ya mwanzo. Hilo ni jambo ambalo watu wamelizungumza tu kwa rai zao, lakini hadithi hii ambayo inazungumzia adhana haijathibiti. Kwa hiyo kwa kuwa kwamba haijathibiti, basi inatakikana kwamba jambo hilo tufanye nini? Tuliache, yani tushike yale ambayo yalikuwa yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Wengine utasikia katika maduati wanazungumzia hadithi hiyo na wanaitolea maelezo, lakini usahihi ndio huo. Hata Sheikh Al-Albani mwanzoni yeye mwenyewe hadithi hiyo alikuwa akisema kwamba ni hasan, lakini baadaye ikaja kumbainikia kwamba ile njia ya hadithi ni hadithi ambayo ilikuwa dhaifu, na baadaye akajirudi akasema kwamba hii hadithi sio haijathibiti kabisa. Kwa hiyo ni hadithi ambayo ilikuwa si ya kufanywa kazi, kwa sababu haijathibiti kutoka nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunafuata na tunatekeleza yale ambayo yalikuwa yamethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini jambo hili limezoeshwa kwa watu, wakawa wamelizoea mpaka manake mtu anaona kuache na kwa kama shida hivi, taabu sana. Naomba njoo msomee mwanao, njoo msomee adhana, inakuwa shida fulani hivi, kwa sababu tayari yani jambo lishakuwa ni ada. Lau kwamba utasema basi tu kwanza bakisha huko, tutaki kumsomea mwanao adhana vipi yani? Sasa sampuli gani wewe? Yani watu wameweka shida fulani, kwa maana mtu anajisikia taabu sana. Mfano wake sasa na wale ambao walikuwa wamezoeshwa wale kunuia. Kunuia ima anapotia udhu, kunuia ima anapotia udhu au kunuia kuhusiana na kufunga. Basi mtu anakwenda mpaka pale katika maji pale, ameambiwa le fungu la mwanzo lile, nawaitu rafa alhadath, kashaambua kwamba nia ni bid'a. Basi nuia hapa mimi, yani ndio niache kunuia mimi hapa. Kwa hiyo anajisikia shida sana, shambwa bid'a, halijathibiti jambo hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi anafika mpaka pale kwenye maji, bado kidogo, Allah mwenyewe anajua nawaitu rafa alhadath. Sisi tumefahamu. Wakati kashambwa kwamba hili jambo halijathibiti, kwa hiyo kilichokuwa kijathibiti kiache, kwa sababu wewe unafata kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alichotumwa kukifikisha. Sasa na hili vile vile halijathibiti, kwa hiyo tekeleza lile ambalo lilikuwa limethibiti, na huku kwamba wewe itakidi kwamba hili mimi nalifanya kwa sababu ndilo ambalo kwa limethibiti. Naam.